underscore tz, na moja stori kubwa ambayo mi binafsi na kusogezea Erena kutoka Pabongo Media One is all about mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Bana, by the way, ndo tayari tumeshauanza mwaka 2021, na kitu ambacho kina happen this time kwa mtu mzima Alikiba ni kitu ambacho mashabiki zake walikuwa wakikihitaji kwa muda mrefu. Unajua, kutokea pale Kings Music Records bana, mashabiki wengi wamekuwa wakimtaka mtu mzima Alikiba wamuone akiwa busy akifanya movement zake za kimuziki, lakini pia wakimwona Alikiba akiwa akipata zile show, lakini pia akipata endorsement deal. Mpaka this time mashabiki wengi wa mtu mzima Alikiba wamekuwa wakimtupia sana lawama meneja wa msanii Alikiba maarufu kama Aidan, wakimtaka mtu mzima Alikiba aweze kupata zile endorsement deal kama ilivyo kwa wasanii wengine. Lakini kwa mwaka huu wa 2021 huenda ukawa ni mwaka mzuri kwa msanii Alikiba na lebo yake nzima ya Kings Music Records. Bana, kwa wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba all the way kutokea nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na duniani kote, ni kwamba siku ya kesho ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2021, bana, star Alikiba kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania atafanya performance ya nguvu kule visiwani Zanzibar pale katika uwanja wa Amani, au sio? Lakini pia siku hiyo itakuwa ni uzinduzi wa mashindano ya Mapinduzi Cup, lakini pia litapigwa game kati ya Yanga the African pamoja na Jamhuri. So wale mafansi wote wa msanii Alikiba kutokea kule visiwani Zanzibar, lakini pia na maeneo mengine ya karibu bana, ni kwamba Alikiba siku ya kesho atakuwepo pale visiwani Zanzibar na ataperform pale katika uwanja wa Amani, au sio, kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano hayo ya Mapinduzi Cup. E bana, hilo ndo dili la kwanza ambalo msanii Alikiba anaanza nalo kwa mwaka huu wa 2021, lakini pia ndo show yake ya kwanza kwa mwaka huu wa 2021, na bila shaka ngoma kama Nakupenda featuring DJ Sbu Live all the way kutoka huko nchini South Africa, by the way, itaanza kuperformiwa kwa mara ya kwanza hapo katika uwanja wa Amani Stadium kule visiwani Zanzibar. Lakini pia ngoma kama Proud of You aliyoshirikishwa na mtu mzima Darassa CMG, huenda mtu mzima Alikiba ataperform for the first time. Lakini pia kuna ngoma kama Dodo, ngoma kali ambayo msanii Alikiba aliachia mwaka jana na ikafanya poa sana, na mpaka this time ina watazamaji milioni 12 pale katika YouTube channel ya Kings Music Records. Lakini pia kuna ngoma kama Mediocre Alikiba huenda ataperform, lakini pia tuna ngoma kama Sohoti, kuna ngoma pendwa kama Kadogo, imekuwa ni ngoma ambayo Alikiba anapokuwa akiperform mashabiki wamekuwa wakiitikia kwa mwitikio mkubwa sana, hasa pale anapokuwa akiperform ngoma kama Kadogo, na zipo ngoma zingine kibao ambazo Alikiba amekuwa akiperform zinapata shangwe kubwa anapokuwa on stage. So kwa wale mashabiki wote wa Alikiba kutokea kule visiwani Zanzibar, unaweza ukajisogeza siku ya kesho pale katika uwanja wa Amani kwenda kumshuhudia mtu mzima Alikiba akifanya maajabu ndani ya mwaka huu wa 2021, lakini pia ikiwa ndo show yake ya kwanza. Mtakumbuka tu moja ya tukio kubwa ambalo lilimtokea msanii Alikiba mwaka jana, by the way, bila shaka ni lile tukio ambalo Alikiba itakiwa perform pale nchini Burundi pale katika uwanja wa FI Nyakabiga, lakini ile show ikawa imeharibika, na bila shaka tukajaribu kufuatilia sababu ambazo zilipelekea show ile kuweza kuharibika. Watu wakadai ya kwamba show ile haikufanyiwa promotion kule nchini Burundi, lakini pia ilifanyiwa promotion kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kilipelekea watu wengi kutofahamu ya kwamba Kwamba Alikiba yuko pale nchini Burundi. Lakini kingine ni kutokana na matatizo ya swala nzima la ugonjwa wa COVID-19. Bila shaka ni kitu ambacho kilipelekea watu kushindwa kwenda kumshuhudia mtu mzima Alikiba. Lakini kingine, management ya msanii Alikiba ilipewa lawama kubwa bila kufanya utafiti katika ile show. Ilitakiwa Alikiba asiende kule bila utafiti kamilika, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa by the way, na fan base kubwa, anafuatiliwa na watu wengi hapa barani Afrika na duniani kote. Lakini for this time tunaona kabisa Aidan ameanza mwaka vizuri kabisa kwa kumtafutia msanii Alikiba dili hili, na kesho Alikiba ataperform. So hiyo ni good news kwa mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba kutokea nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na duniani kote. Kesho Alikiba atafanya mabalaa yake pale katika uwanja wa Amani kule visiwani Zanzibar. Lakini pia Alikiba 2021 huenda utakuwa ni mwaka mzuri, kwa sababu ni mwaka ambao ye binafsi amejipanga kufanya mapinduzi mengi. Lakini pia bila shaka umeona kabisa Alikiba this time yuko very serious na mziki wake, lakini pia ameanza kufocus kwenda kimataifa zaidi, na huenda mwaka huu tukapata international collaboration nyingi kwa msanii Alikiba, kwa sababu imekuwa ndo kiu kubwa ya mashabiki wa mtu mzima Alikiba, wakimtaka Alikiba aachie hizo international collaboration, kwa sababu wao binafsi wanamkubali sana Alikiba, wanaamini uwezo wake, lakini pia wanataka Alikiba aweze kufanya kazi na wasanii wengine hapa barani Afrika ili kuongeza fan base mpya katika muziki wake, au sio? Hicho ni kitu ambacho mashabiki wengi wa Alikiba wanakipigania kila siku. Hata ukipita huko katika mitandao ya kijamii, wale mashabiki wakubwa wamekuwa wakimvaa sana meneja wa msanii Alikiba, wakimtaka amfaitie Alikiba kupata connection ya kufanya hizo international collaboration. Na bila shaka Alikiba ni msanii mkali kweli kweli. Unaweza ukaona kwenye ngoma ya Nakupenda aliyofanya na mtu mzima DjsbuLive, unaweza ukaona sawa ambavyo ngoma imepata mapokezi makubwa, unaweza ukaona sawa ambavyo ngoma imekuwa na nguvu, imepenya, imeenda viral zaidi, na mtu mzima DjsbuLive ni mtu ambaye ameinvest na amehakikisha ngoma hii anaipushi inaenda mbali zaidi. So wanaamini Alikiba kama ataendelea kufanya international collaboration na wasanii wengine, huenda atafanya maajabu makubwa na ngoma zake zitaenda mbali zaidi kuliko hivi sasa ambapo muziki wake umekuwa ukifanya vizuri, lakini umekuwa hauendi mbali zaidi kama before ambapo Alikiba alikuwa chini ya management ya Sony Entertainment pamoja na Rockstar Africa.